Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana leo katika ufunguzi rasmi wa skuli yetu ya sekondari hapa Konde, tukiwa katika maadhimisho ya miaka 4 ya uongozi wa serikali ya awamu ya 8. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nikushukuruni na nyinyi nyote mliojitokeza kwa wingi kuja kujumuika nasi katika shughuli hii muhimu ya kimaendeleo katika nchi yetu. Ndugu zangu, tumeshafungua skuli nyingi mno na hii ni sehemu ya ufunguzi wa skuli hizo. Kwa hivyo leo nisingependa kusema mengi sana. Ningependa niseme kwa uchache tu, lakini kwa takwimu. Maana maneno yanaweza yakawa mengi, lakini namba hazisemi uongo, takwimu hazidanganyi. Kwa hivyo ndugu zangu, katika kipindi cha miaka 4 wakati tunaadhimisha leo hapa, ongezeko la bajeti ya Wizara ya Elimu ya Maendeleo, sio bajeti yote, ya maendeleo, imekuwa kutoka bilioni 83 hadi bilioni 518. Hili ni ongezeko la asilimia 522 ndani ya kipindi cha miaka 4. Sasa wache waje waseme maneno yote, lakini namba hazisemi uongo. Watizame ukuaji wa bajeti ya maendeleo ya Wizara ya Elimu miaka 4, asilimia 522. Lakini madarasa tuliyoyajenga, takwimu nyingine hiyo nawapa, ni 2773 mpaka sasa hivi. Wakati ilani ya uchaguzi ilituelekeza tujenge madarasa 1500. Hili ni ongezeko la asilimia 184. Kwa hivyo wacha waje waseme maneno, lakini namba hazisemi uongo. Kama hayo hayatoshi, maana miaka 4 hii tumejenga madarasa 2773, lakini huu mwaka wa mwisho huu mpaka 2025 tutajenga madarasa 2037. Sasa wanaoponda waponde, wanaosema waseme, turudi kwenye namba. Namba hazisemi uongo. Hatukuishia kwenye madarasa. Vijana wanaomaliza wanaotakiwa kwenda vyuo vikuu, bajeti ya mikopo ya elimu ya juu ilikuwa bilioni 11.5. Sasa hivi katika miaka hii minne tumefikisha bilioni 33.4. Hili ni ongezeko la asilimia 200 katika bajeti ya mikopo ya elimu ya juu. Vijana wetu wote wanaohitaji kwenda kwenye elimu ya juu sasa wanapata mikopo. Hatukuishia hapo. Ajira za walimu. Katika miaka 4 hii tumeajiri walimu 3531. Lakini kwa mwaka huu wa fedha tayari kuna vibali vya ajira 1239. Jumla ya hapa itakuwa ni walimu 4870. Kwa hivyo ndugu zangu, porojo zitaendelea kuwa porojo, uongo utaendelea kuwa uongo, lakini namba zinaonyesha mafanikio makubwa tuliyoyapata. Wakija kusema maneno yao waonyesheni namba. Mimi leo nimekwenda kwenye hiyo skuli yenu hapa mpya. Nilivyoingia mule ndani, mwili ulinisisimka. Nikawa najiuliza, hivi wale vijana waliokuwa wanasoma kwenye mabanda ya skuli leo wanasoma. Tulikuwa tuna mwalimu yuko Kibaha anaweza kufundisha hapa Konde. Tumeweka teknolojia ya kompyuta katika skuli zetu mpya.
Kuna maabara za kompyuta, kuna kitu wanaita smart classroom, yaani vijana wanaweza wakasoma mwalimu akawa popote duniani. Tumeanza katika skuli chache, tutaendeleza swala hili ili hatimaye skuli zote mpya ziwe na utaratibu huu. Lakini kuna maabara za sayansi. Leo ukiingia katika skuli hiyo unakuta maabara ya physics, unakuta maabara ya biology, unakuta maabara ya chemistry. Hakuna sababu kwa nini vijana wetu wasifanye vizuri. Zamani ilikuwa wanasoma kwa nadharia, sasa watasoma kwa vitendo. Lakini nimekwenda nikajionea maktaba ya kisasa kabisa, ina vitabu vya kisasa, na hatimaye nimeambiwa kutakuwa kuna digital library, yani vitabu unavipata kwenye mfumo wa kompyuta, huna haja ya kuwa na kitabu hard copy. Haya yote yameanza kuzaa matunda. Ufaulu wa form 6 umeshafikia asilimia 99.6. Ufaulu wa form 4 umeshafikia asilimia 85 na kidogo. Haya maana yake ni maendeleo mazuri. Huko tunapokwenda elimu yetu itakuwa bora sana. Huko tunapokwenda vijana wetu watafaulu wote. Huko tunapokwenda tutakuwa tuna wataalamu wa kila aina katika nchi yetu. Sasa sisi tunasema wananchi walitutaka tufanye haya, tumeyafanya, tumetekeleza. Tuliahidi, tumetekeleza. Tunachoomba sasa hivi wananchi muendelee kutuunga mkono, tuilinde amani tuliyokuwa nayo katika nchi, tuulinde umoja tuliokuwa nao, tuendelee kuleta maendeleo kwa ajili ya maslahi mapana ya wananchi wa Zanzibar wote. Tusisikilize maneno, tusisikilize propaganda, tusisikilize matusi, tusisikilize mambo ya hovyo wanayosema katika majukwaa. Mimi nilidhani wenzetu wakipanda kwenye majukwaa watasema CCM nyinyi mmefanya kadha kadha kadha, tukiingia sie tutafanya hivi. Huyasikii hayo, unasikia matusi tu na maneno yasiokuwa na maana. Hii ni bahati mbaya sana, lakini napenda niwaombe wananchi, sisi tuendeleze kudumisha amani, na mimi nimeshasema na leo narudia, mimi sitojibu kwa maneno, najibu kwa vitendo.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.